Mimi na wao tumeweza kununua hii bidhaa ya milioni 45, 45,000. Na niwaambie na msikie vizuri, kwa sababu nimeona kwa mtandao kuna watu wanaongea matope. Hakuna hata shilingi moja ya serikali iko hapa, hata ndururu. Hii ni urafiki. Ile mimi naambianga nyinyi, mimi ni mkarabati, engineer ya mawaya, mnaelewa? Tunaunganisha mawaya mawaya mpaka moto inawaka. Moto imewaka haijawaka? Si mnanionanga nikitembea kule kwingine? Si mlinichagua mara ya kwanza, mkanichagua mara ya pili, mkanichagua mara ya tatu. Kwani mlikuwa mnanichagua niende nilale? Si lazima nitengeneze? Si lazima, si mlinipatia niende niunganishe mawaya? Mawaya imeingia na maingiani? Kwani mimi nauliza nyinyi, kila siku ukitembea unakutananga na ng'ombe ama watu? Si unakutananga na watu? Sasa usipotengeneza network ikuwe kubwa utafanya nini? Na ndio nilikuwa nawaambia siku ile ingine, mkichagua kiongozi yeyote, usichague mtu kwa sababu ati ni muungwana, ni mpole. Chagua mtu wako na network. Kama network haipiti Nakuru, akae nyumbani. Tunataka network inaenda mbele huko yenye inaweza tafuta maneno ama namna gani? Na leo tuko na bidhaa hapa ya 45 million, si ndio? Na tunataka tuchange pesa nyingine zaidi ya milioni 30 ya mama mboga wetu wote. Kila mtu atapata pesa yake kwa simu. Tuko na data. Sawa sawa.